Fresh. Tayari. Mtazamaji wa Black Stars TV, nina surprise yako na nilikwambia kwamba surprise ni nyingi sana. Surprise ambayo haukitarajia ipo kushoto kwangu baada ya mazoezi yetu siku hii ya leo katika viwanja hivi vya shirikisho wa mpira wa miguu nchini Rwanda. Guess who? Ladack Chasambi. Karibu sana Singida Black Stars.
Asante sana kaka, asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri, najisikia amani pia.
Yes. Mimi binafsi nimepata nafasi ya kukushuhudia katika kiwanja cha mazoezi. E bwana, uko on fire kweli kweli. Ni kama vile ulikuwa unasubiria muda mrefu kwamba pre-season ianze.
Nafikiri tu ni maandalizi, nilianza kujiandaa mapema kwa sababu sikupata nafasi ya kucheza muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa nafanya sana mazoezi, ndio maana unaona nilikuwa na push hivyo ili tuweze kufikia malengo ya timu.
Pengine unajisikiaje since umejoin pamoja na wachezaji wenzako katika timu yetu ya Singida Black Stars?
Najisikia vizuri kuanzia kwenye uongozi mpaka wachezaji wenzangu, tunaishi vizuri kwa upendo, ukarimu. Tuna enjoy yani kuwa hapa, yani tunafurahia kuwa hapa nafikiri.
Kama mchezaji pengine umeshuhudia new signings ambazo pengine wote mnacheza nafasi moja, lakini pia wewe ni mchezaji ambaye umeiona ratiba imetoka na michuano ambayo Singida Black Stars tunaenda kushiriki. Umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba unajitunza vizuri na kuhakikisha unatoa mchango wako pale mwalimu atapokuhitaji?
Nimeona timu imesajili wachezaji wengi wazuri. Kikubwa tu ni sisi kama wachezaji, mimi pamoja na wachezaji wenzangu wengine watakaokuja na tuliokuwepo, tufanye mazoezi na kusikiliza yale ambayo mwalimu atatupa kwenye kiwanja cha mazoezi ili tuweze kufikia malengo ya timu, kwa sababu tunahitaji timu ina malengo yake na malengo ya timu ni kufanya vizuri kwenye ligi na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri tu ni maandalizi mazuri ambayo mwalimu anatupa na wachezaji ambao walikuwepo, na imani msimu utakuwa mzuri sana.
Hii ni mara yako ya kwanza unaenda kushiriki CECAFA?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Unajisikiaje sasa kuwa hapa na kadri msimu inavyozidi kwenda CECAFA inazidi kuwa ngumu zaidi, pengine tutarajie kile ambacho kimetokea msimu uliopita haukuwepo, ukiwepo sasa tunaanza kuhesabu medali kuanzia CECAFA.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukachukua ubingwa tena kwa mara ya pili kama waliofanya wenzetu waliokuwepo na walioondoka pia, kwa sababu tayari sio kombe geni kwao kuchukua, ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo nafikiri ni maandalizi mazuri tu sisi wenyewe kama wachezaji na benchi la ufundi na kuwa pamoja, nafikiri tutafanikiwa tu.
Karibu sana Singida Black Stars.
Asante sana kaka.
Yes, hiyo ni surprise yangu ya kwanza siku hii ya leo. Surprises ni nyingi. Huyo ni Ladack Chasambi, usajili wetu mpya kuelekea msimu wa 2026, msimu wa 2027. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Musa Alhaj. Uwe na siku njema.